Nitakunyoa ndevu Sheikh, nitakunyoa ndevu.
Sakata la mahusiano kati ya Official Nandy na msanii Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba ama Ali Kiba limezidi kushika hatamu sana mara baada ya kuonekana katika mazingira tofauti tofauti tangu Nandy Festival ilipokuwa ikianza. Sasa katika uzinduzi wa Nandy Festival huko Kigoma, mambo mengi yamejitokeza huku kukiwa na viashiria vingi pia vya mahusiano kati ya watu hao wawili. Nandy amekuwa ni mtu akijidekeza kwa Ali Salehe Kiba, lakini baada ya show alizungumza na baadhi ya waandishi wa habari na kuweka wazi juu ya mahusiano yao wao wawili. Nini mahusiano yao walioyaweka wazi? Ni kusihi tu kwenda sambamba na mimi kama bado hujawa mwanafamilia wa YouTube channel yetu kwa kusubscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia ili kwenda sambamba na kila video itakayopandishwa hewani. Lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki ambao bado hawajasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukashare nao video hii ili nao waweze kusogea katika familia ya Hatua TV, maana Hatua TV tunakuwa nawe popote ulipo, with you everywhere. Sakata la Nandy na Nandy Festival imekuwa ni show ama festival kubwa zaidi saizi Tanzania mara baada ya festival ambazo tumewahi zizoea ama majukwaa makubwa ya burudani kama Fiesta, kama Wasafi Festival, lakini pia ile inayofanywa na E pamoja E Medias ambao wanasema ni Tetemeko, kitu kama hicho, lakini na festival nyingi ambazo zimewahi kufanyika. Saizi kwa msanii wa kike kama Official Nandy amejaribu kuthubutu na kufanya festival ya kwanza ya msanii wa kike kwa muziki wa Bongo Flava na Tanzania kwa ujumla tangu Bongo Flava yetu imekuwa imeanzishwa. Nandy amekuwa na moyo wa kuthubutu wa kufanya Nandy Festival ambayo ameiprove kwa uwezo wake mkubwa wa ushawishi, lakini pia uwekezaji ambao yeye na management yake wameamua kuufanya. Nandy Festival kwanza kabisa katika maandalizi ya awali, Nandy alijaribu kutenga nyumba special ama amefanya maandalizi ya kuandaa nyumba maalum ambayo wasanii wote kwa maandalizi ya festival yote tangu inaanza mpaka itakapokuwa inaisha watakuwa wanatumia nyumba hiyo. Kila msanii alikuwa amemtengea nyumba ama chumba ambacho atakuwa anaishi katika nyumba hiyo, lakini bado mazingira ama maeneo ya kuogelea pamoja na chakula ndani ya hiyo nyumba. Sasa Official Ali Kiba, King Kiba, naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifika katika nyumba hiyo na kutengewa chumba special ambacho Nandy alimtambulisha na kumuonyesha chumba hicho. Wakiwa chumbani walizungumza mambo mengi sana, huku Nandy pia akatutweet kwa kutujulisha kwamba kuna ngoma ambayo wameshaifanya usiku ambao Ali Kiba alikuwa anatambulishwa nyumba yake. Siku kadhaa baadaye walisafiri kwenda Kigoma ambako ndiko ufunguzi wa Nandy Festival ulienda kufanyika. Kigoma sasa ndiko ambako maajabu na mambo makubwa zaidi yameenda kufanyika, lakini pia yameenda kutuonyesha uhusiano uliopo kati yake yeye na Ali Salehe Kiba. Katika maonyesho hayo, kwanza Nandy alikuwa ni msanii pekee wa kike ambaye ndiye alitakiwa kutumbuiza katika festival hiyo ama katika jukwaa hilo la sanaa na muziki, huku wasanii wa kiume wakiwa ni wasanii tofauti tofauti wengi kutoka Bongo Flava, huku wakiongozwa na wazawa wa huko Kigoma akiwemo Ali Kiba mwenyewe, Baba Levo, Sande Mjeda, Linex, the VOA, Voice of Africa na wasanii wengine wengi wakiwemo kina Mario na wasanii wengine wengi ambao walishiriki katika show hiyo. Lakini kikubwa ambacho kimeenda kufanyika katika Nandy Festival, of course, ilikuwa ni miongoni mwa show kubwa ambayo Nandy imeonyesha ukubwa wake, lakini support kwa wasanii pia imeonekana ni kubwa. Lakini yote tisa kubwa ni dili kubwa zaidi ambalo ameenda kulisaini Nandy mara baada ya show.
Baada ya show alituweka wazi kwamba amesaini mchongo mkubwa kwamba TTCL wamekubali kumuunga mkono ama kumshika mkono kuwa wadhamini wakubwa wa Nandy Festival. Tumekuwa tukiona makampuni makubwa yakidhamini majukwaa mengi makubwa ya burudani kama haya. Kwa mfano tukizungumzia Fiesta, Tigo ni watu ambao walikuwa wakidhamini festival hizo za Fiesta. Lakini tukija pia kwa Wasafi Festival, umeona saizi walikuwa wanadhaminiwa na baadhi ya mitandao. Vodacom waliweka mkono kidogo, lakini bado wakawa na show kama Tumewasha, ambayo ilikuwa ni Tumewasha na Tigo. Sasa TTCL nao ikiwa katika sehemu moja hapo ya kujiplomo na kujibrand, wakaona tumuunge mkono Nandy, na wameahidi kumshika mkono katika mikoa yote ambayo Nandy Festival itazunguka. Haya ni mafanikio makubwa zaidi kwa mwanadada Nandy, lakini pia ni hatua kubwa zaidi aliyoifanya Nandy katika festival hii. Nini maoni yako juu ya hatua ambayo Nandy amejaribu kuichukua, lakini pia amejaribu kufungua mwanga kwamba hata wasichana ama wasanii wa kike wanaweza? Tuzidi kuwaunga mkono wasanii wetu wa kike. Ukiangalia Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao wamepave the way, wameonyesha nguvu ya ushiriki, lakini pia wamedhihirisha wazi kwamba wao pia wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. So kupitia Nandy Festival nadhani imetoa pia elimu kwa wasanii wengine wengi wa kike ambao wanafanya muziki nchini Tanzania. Lakini hii pia inatupa somo kwamba hata hawa wanaochipukia saizi tunatakiwa kuwa support. Shout out kwa management ya Nandy, lakini na Nandy mwenyewe kwa moyo wa kuthubutu na kupush Bongo Flava, hasa muziki wake kwenda mbali zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana katika entertainment na matukio mbalimbali yatakayokatisha katika anga ya nchi ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Nikusihi tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa kugonga kengele, lakini pia kucomment, kushare na kulike video zetu. Acha comment yako hapo, nini unamwambia Nandy katika hatua ya mikoa mingine inayofuatia, nasi tutajibu kila comment. Ciao.